Ukiamini utauona utukufu wa Mungu.
Ndiyo. Tulia. Yesu anamwambia Martha, sikiza, nilikwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Sio utukufu wangu, wa Mungu. Endelea.
Basi wakaliondoa lile jiwe.
Hey. Martha hakusita, jiwe likaondolewa. Endelea.
Yesu akainua macho yake juu
Nyinyi mnaodai ni Mungu wenu, kama mada ya kwanza mlivyoisimamisha hapa. Kwa nini Yesu anainua macho yake kuelekea juu? Huko juu anaashiria nani? Endelea.
akasema, Baba,
Akasemaje? Huyo nani huyo? Baba. Endelea.
nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
Nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Endelea.
Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote,
Hey. Yesu anajua Mungu anamsikia siku zote. Endelea.
lakini kwa ajili ya mkutano huu wanahudhuria walisema haya, nalisema haya
Hey. Ehe. Lakini kwa ajili ya mkutano huu uliohudhuria naliyasema haya ili hey,
ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma.
wewe hey, Yesu ametumwa na huyo Mungu. Endelea.
Naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro,
Akisha kusema hayo akasemaje? Anamwita Lazaro aliyekufa ujue. Endelea.
Lazaro, njoo huku nje.
Hey, akatoka.
Akatoka nje yule aliyekufa,
Yule aliyekufa akatoka nje. Maliza baba.
amefungwa sanda miguuni na mikononi,
Huyo aliyekufa kumbe amefungwa sanda miguuni na mikononi. Kwa taarifa hii ndogo tu, we bado unaamini hawa watu walikuwa Wakristo? Bado unaamini tu hawa watu kwa mfumo wao mpaka mazishi yao yanavyokwenda, bado unaamini walikuwa Wakristo? Basi wewe utakuwa unahitaji kupelekwa wapi? Potris. Jichunguze vizuri. Endelea.
na uso wake umefungwa leso.
Hey, maliza kwenye pointi.
Naye Yesu akawaambia, mfungueni, mkamwacha aende zake.
Akwambia nini? Mwacha aende zake. Maliza
Basi wengi katika Wayahudi
pointi yangu ya mada ya leo. Basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariam na kuyaona yale aliyofanya Yesu,
waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya Yesu wakamwamini.
wakafanyaje? Wakamwamini Bwana Yesu.
Lakini wengine wakaenda zao kwa Mafarisayo,
Hey! Baadhi yao wanafiki wakaondoka wakaenda kwa Mafarisayo. Kufanyaje? Endelea.
wakawaambia aliyoyafanya Yesu.
Hey! Wanaenda sasa wanawaambia aliyoyafanya Yesu. Mna habari gani? Juzi kwenye sinagogi aliponya mtu alipoza mkono. Leo amefufua mtu amekufa siku ya nne, amemfufua. Na tayari Wayahudi wamemwamini huyu. Sikizeni hapo kizaazaa. Endelea.
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakusanya baraza,
Hey! Wakakusanya baraza muda huo huo kwa ajili ya Yesu. Endelea.
wakasema, tunafanya nini?
Ehe. Sikizeni hapo pointi. Yesu anasema anapangiwa njama. Yesu anaambiwa tunafanya nini?
Maana mtu huyu
Hey, mtu huyu Yesu huyu anafanya ishara nyingi huyu.
afanya ishara nyingi.
Endelea.
Tukimwacha hivi, watu wote watamwamini.
Hey. Ehe. Hey. Tukimwacha, tusipomwekea speed governor huyu, tumwache aendelee hivi, basi watu wote watamwamini huyu Yesu.
Na Warumi.
Sikizeni hapo. Hofu sasa ni hiyo. Kwani subiri, kwani Yesu akiaminiwa na watu wote kuna tatizo gani kwa hawa Wayahudi? Kulikuwa na tatizo gani? Lengo nini?